Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Rais Dr. John Magufuli ametuma salamu za pole kufuatia kifo cha Waziri wa Katiba na Sheria Balozi Augustine Mahiga kilichotokea alfajiri jijini Dodoma. Rais Magufuli ametoa pole kwa familia ya marehemu, Spika wa Bunge Job Ndugai, wabunge, wafanyakazi wa Wizara ya Katiba na Sheria na wananchi wa mkoa wa Iringa kwa kuondokewa na mpendwa wao, na amesema anaungana nao katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Rais Magufuli ameelezea marehemu Balozi Mahiga kuwa alikuwa mchapakazi, mwadilifu, mzalendo na mwana diplomasia mahiri aliyewakilisha na kuipigania Tanzania katika nyanja za kimataifa kwa miaka mingi. Balozi Mahiga ameugua ghafla akiwa nyumbani kwake jijini Dodoma na amefikishwa hospitali akiwa tayari ameshafariki dunia. Amemwombea kwa Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahali pema peponi. Amen. Habari hiyo ya Tanzania tukiweka kando, tuendelee na taarifa nyingine. Leo ni siku ya wafanyakazi duniani, ambapo wafanyakazi huitumia siku hii kujadili na kutazama mambo mbalimbali yanayohusu utumishi wao na mikakati katika kazi. Hapa nchini, Rais Dr. John Magufuli amepongeza wafanyakazi wote nchini kwa mchango wao mkubwa wanaotoa katika ujenzi wa taifa na kuahidi kusimamia maslahi yao. Tupate taarifa zaidi kwa mwandishi wetu Henry Mabumo.
Rais Magufuli amewataka wafanyakazi hao kuchukua tahadhari zote zinazoelekezwa na wataalamu juu ya kujikinga na ugonjwa wa korona. Katika hatua nyingine, shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini TUCTA limetoa wito kwa waajiri nchini kutotumia mlipuko wa ugonjwa wa korona kama kigezo cha kupunguza wafanyakazi.
Kwa tatizo hili si kosa la wafanyakazi, lakini pia si kosa la mwajiri. Kwa hiyo ni swala ambalo linahitaji busara na hekima katika kulishughulikia. Kwa mfano, mahali ambapo biashara imepungua, chukulia hotels. Hoteli karibu zote zimefungwa hapa kubwa, na sote tunafahamu hilo, tumeliona. Lakini kwamba wafanyakazi wale waende likizo kwa namna gani, hili ni jambo ambalo linahitaji kufanya mashauriano, kufanya mijadala baina ya wafanyakazi na vyombo vya wafanyakazi vilivyoko katika maeneo yao ya kazi ili kufikia maamuzi na makubaliano. Tunajua kuna baadhi ya waajiri huwa hawapendi kufanya hilo, lakini katika sheria zetu zinatulazimisha kwamba katika zoezi lolote la namna hiyo lazima wafanyakazi washirikishwe ili uamuzi uweze kufikiwa ni hatua gani zitachukuliwa katika zoezi la namna hiyo.
Kodi za uendeshaji wa sekta binafsi hazikusahaulika katika salamu za TUCTA.
Kodi mbalimbali ambazo waajiri wanalipa kwa serikali, inabidi serikali itazame upya jambo hili, ione kama kuna uwezo kutoa nafuu fulani kwa ajili yao ili waweze kulinda zile ajira. Kwa sababu kumng'ang'ania tu mwajiri umwambie endelea kulipa hawa mshahara wakati kazi hana, kipato hana, hii ni tatizo pia. Kwa hiyo nadhani kwa pamoja vyama vya wafanyakazi, vyama vya waajiri na serikali lazima vishirikiane kama inataka swala la ajira, maintain ajira, ili ajira iendelee kwetu. Vinginevyo baadhi ya waajiri watasema hawana uwezo na kwa hiyo wataondoa wafanyakazi.
Baadhi ya wafanyakazi jijini Dar es Salaam wameomba mikataba na sheria za kazi kumulikwa.
Hatua ambazo zinachukuliwa na mimi nafikiri uongozi husika kama TUCTA ambalo linahusika moja kwa moja na shirikisho la wafanyakazi wangechukua hatua za kuwabana waajiri ili waweze kuwatambua haki za wafanyakazi.
Tunaomba tu waajiri wahakikishe kwamba hawa ni binadamu na pia wametumia nguvu zao nyingi. Kwa hiyo ni vizuri tukashirikiana nao katika kukubaliana kuona ni jinsi gani wanahitimisha swala la ajira especially katika kipindi hiki ambapo kuna corona.
Toka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo, TBC Ardhio.
Naam, asante sana Henry Mabumo. Tutamulika kwa kina na leo mjadala wetu utakuwa ni kuhusiana na siku ya wafanyakazi, tukitaka kufahamu mchango wa siku ya Mei Mosi katika kuhamasisha uwajibikaji kwa wafanyakazi wote duniani. Tuendelee kwingine. Matumizi ya mawasiliano kwa njia ya simu yamekuwa na msaada tosha, ingawa baadhi ya watu hutumia chombo hicho kusema uongo, jambo ambalo linatazamwa na viongozi wa dini kuwa linakiuka maadili na kuleta athari kwa jamii. Mwandishi wetu Khalid Gangana na taarifa zaidi.
Mimi niko hapa, niko nakaribia Magomeni, wakati niko kwenye basi bado hata hajatoka mahali alipo, hata stendi hajatoka. Kwa hiyo sio kitu kizuri.
Uongo katika jamii Desturi nyingine iliyo nje ya maadili inayoendelea kuishi. Matokeo ya maendeleo ya TEHAMA hususan katika sekta ya mawasiliano, matumizi ya simu yanatajwa kuchochea vitendo vya uongo.
Nikamwambia bana, nipo Mwenge hapa nakuja. Kumbe bado Manzese sijatoka. Kwa hiyo anaweza akajua kabisa huyu mtu anashuka muda sio mrefu. Lakini mimi hata kutoka sijatoka. Nishadanganya mara kibao.
Yeye aliwahi kundanganya mtu ampigie simu, ananiambia bana ipo Kariakoo na hajaja.
Lakini kwa nini watu hudanganya?
Katika kazi zetu hizi za mabodaboda kwamba abiria kwamba permanent tayari umeshapakia abiria, labda unampeleka sehemu Magomeni, sawa, kwamba yule mtu endapo ushampakia unampeleka, unashangaa na kupigia simu, bwana uko wapi? Mradi yule umdanganye, mradi ajipe imani kwamba unaenda kumchukua, inabidi umdanganye.
Aweza mtu unamdai bwana, aweza Jumapili akuletea lako, alafu unakuta mazima akuletea lako, unazungushana.
Maneno kama dakika sifuri, dakika moja tu, nafika sasa hivi hutumika sana na wanaosema uongo kwa njia ya simu. Viongozi wa dini wanasema kusema uongo au kudanganya sio vizuri na vitendo hivyo vina madhara makubwa kwa jamii.
Ni kitu cha haramu na ni kitu kibaya sana. Na ukitaka kujua madhara ya uongo na ubaya wa uongo na uharamu wa uongo, uongo unaleta madhara, uongo unaleta magomvi katika jamii, uongo unagombanisha kati ya mtu, kati ya kundi na kundi lingine.
Inapangwa na Mungu na kufika pia kunapangwa na Mungu. Hebu fikiria ile basi lilopanda limefika Mlandizi pale darajani Ruvu likapata ajali, abiria mkafa, labda hata ukapata ajali, na wewe uliosema uongo kwanza katika aliyokufa. Lakini watu walioko Dodoma wanapoona ile ajali wanasema hapana, ndugu yetu yuko Msamvu, tukatupigia simu mwenyewe kwamba yuko Msamvu, kwa hiyo ajali msifuatie.
Wataalamu wa mambo husema uongo huleta hasira pia, lakini hasira za uongo mara nyingi humalizwa kwa kuomba msamaha. Pengine hili linaweza kuwa sababu ya jamii kuendelea kudanganya. Khalid Gangana, TBC.
Naam, asante sana Khalid Gangana na michakato ya uongo ambayo sio katika tu masuala hayo, hapana shaka ndiyo wengi pia wanasema unatawala sana katika masuala ya mapenzi na kwamba bila uongo pengine mapenzi hayawezi kwenda. Hilo nayo litakuja kutafutiwa mwarobaini wake wa majadiliano makubwa zaidi katika siku zijazo za review. Tuendelee na sasa tunatuama kule mkoani Shinyanga ambapo licha ya mikoa mingi kuwa maarufu kwa usafiri wa daladala na bodaboda, lakini kwa mkoa wa Shinyanga usafiri wa baiskeli umeshika hatamu. Hata hivyo abiria wake wanahofia usalama wao kutokana na waendesha baiskeli hizo kutojua sheria za usalama barabarani. Wilson Kakuru na taarifa zaidi kutoka mkoani Shinyanga.
Hii ni Shinyanga, mji wenye historia ndefu kutokana na wakazi wake kupenda utamaduni wa kuendesha baiskeli kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hapa Shinyanga, umaarufu wa baiskeli kwa muda mrefu umekuwa fursa, kwani hivi sasa usafiri huo umegeuka kuwa daladala za kubeba abiria kutoka eneo moja hadi eneo lingine, na hii pia imechangia kukosekana kwa magari ya abiria kama ilivyo maeneo mengine ya mijini. Lakini wenyeji hapa mjini Shinyanga wanasema usafiri huo ni wa bei rahisi na unawasaidia kuwafikisha eneo wanalotaka.
Sehemu inapo ambapo haifiki bajaji, daladala baiskeli inafika.
Kama mimi hapa mfano nina 500. Nina 500 nachukua kutokana na kiasi cha hela yangu.
Kwa upande wa waendesha daladala, wanadai baadhi ya abiria hawataki kufuata taratibu, hasa katika kipindi hichi cha janga la virusi vya korona.
Unapokutana na mtu kama huyo, ukiona kwamba yani wakati ukiona kwamba anakataa kufuata sheria, wakati namwacha atakuweka au kufanya naye biashara kulingana na kipindi hiki kigumu.
Kutofuata sheria za usalama barabarani nalo ni tatizo.
Usafiri wa daladala naweza nikamwambia kama ana mwendo kasi, nikamwambia apunguze, tukaenda mwendo unaotaka mimi mwenyewe.
Kila mtu kaumbwa kivyake, kiuelewa wake. Wapo wengine kichwa ngumu, sheria anaweza kawa anaifahamu lakini asiifuate kulingana na jinsi alivyo tu.
Licha ya uongozi wa mkoa wa Shinyanga kuweka jitihada kadhaa za kuanzisha usafiri wa magari ya abiria, lakini jitihada hizo ziligonga mwamba, kwani magari yalikosa abiria, wakati daladala za baiskeli zikiendelea kupata abiria kama kawaida.
Nikiripoti kutoka mjini Shinyanga, mimi ni Grayson Kakuru, TBC Ardhio.
Asante sana Grayson Kakuru na wa Nyanga Pedeli, tunaweza kusema Shinyanga. Ukienda Shinyanga bwana, raha sana, vitu ambavyo hujavizoea kuvipata katika usafiri ndivyo ambavyo vinapatikana. Baiskeli maarufu sana. Fatuma Maturanga, karibu sana, tuyaseme yaliyomo katika soko leo. Furushi lako la pesa lina nini? Ushawahi kupakiwa kwenye baiskeli?
Kwanza ni usafiri mzuri sana kwa sababu ni rafiki wa mazingira.
Rafiki wa mazingira, alafu pia inasaidia kujenga mwili, mazoezi haina shida sana.
Mwili kufanya mazoezi. Ushawahi kuendesha baiskeli wakati unaenda shule, hasa shule ya msingi na sekondari?
Dada, nimeendesha sana. Nimeenda shule, unaona. Naam, Fatuma Maturanga anakuja kwa mengi zaidi katika sokoni hii leo.
Leo ni siku ya kimataifa ya wafanyakazi duniani. Sekta binafsi imeonyesha mchango mkubwa katika kujikwamua kiuchumi. Mjasiriamali wa bidhaa za asali jijini Dar es Salaam, Simon Majani, amesema katika kipindi cha miaka 3 ya biashara amebadilisha maisha yake na kutengeneza ajira kwa wengine. Rehema Sebabili amemtembelea katika karakana ndogo ya Simon Majeni.
Eneo la Mabibo jijini Dar es Salaam, mjasiriamali Simon Majeni katika shughuli za usindikaji.
Huo mtaani ambako kwenye maduka ambako wanauza bidhaa zetu tayari, mpaka hapo tunaongeza uchumi wa nchi kwa sababu
Licha ya mafanikio hayo, ameshauri kuwa kuna haja ya kuwepo kwa udhibiti wa biashara hiyo ili wajasiriamali wa ndani wanufaike.
iwe kwa sheria ngumu ambayo itatusaidia sisi kama wazawa na wafanyabiashara wa ndani tuweze kupata hiyo bidhaa kwa bei ambayo inaweza ikawa inatusaidia kwenye kuuza soko la nje na kwenye soko la ndani. Yaani kwamba wale wa nje waje wanunue kutoka kwetu, sio waende moja kwa moja kwa mkulima.
Vifungashio vya bidhaa yake pamoja na uwepo wa chapa ya viwango ya TBS unaipa hadhi bidhaa yake kukubalika sokoni.
Asali inakuwa ni kama kitu cha dharura ndani mtu kuwa nacho, labda mtoto ameugua kifua ndo anampatia. Lakini sasa hivi kama ni sehemu ya chakula kulingana na watu kwamba wamekuwa na mwamko kwenye kujali afya zao. Kwa hiyo inatusaidia sisi kwenye upande wa masoko pia. Ni kama ni zao ambalo limeshakuwa na thamani kubwa.
Katika siku ya wafanyakazi duniani, sekta binafsi inaonyesha kwa vitendo mchango wake katika kutoa ajira na kuchangia katika pato la taifa kwa kulipa kodi. Rehema Sebabili, TBC, Aridhio, Sokoni.
Na sasa tuangalie mauzo ya mjasiriamali Simon Majeni katika kipindi cha miaka 3 ya biashara yake. Na ukiangalia hapa mwaka 2017 ndio alianza biashara, aliuza tani 1. 2018 aliuza tani 1.5. 2019 aliuza tani 2.3 na 2020 hadi leo tarehe 1 mwezi wa 5 Esero ameuza tani 1.2.
Nukta mbili.
Kwa hiyo matarajio yake hadi kufika mwishoni mwa 2020 kuuza tani 3. Na hii 2019 aliyouza tani 2.3, tani 1 aliuza nchi jirani ya Kenya. Kwa hiyo unaona jinsi wajasiriamali wanavyofanya kazi vizuri na kuongeza ajira kwa vijana na vile kuchangia pato la taifa katika kulipa kodi.
Mpaka kufikia mwishoni mwa 2020 atakuwa ametoboa si haba.
Si haba. Na mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila amewashauri washona nguo mkoani Mbeya kutumia fursa ya uhitaji wa barakoa kwa kuzizalisha huku wakizingatia vigezo. Ameongeza kwa kuwa hivi sasa kuna uhitaji mkubwa wa bidhaa ya tangawizi kwa ajili ya kujikinga na virusi vya korona. Pia amewashauri wakulima wahakikishe bidhaa zipo kwenye ubora kulingana na uhitaji.
Kama unaona mtu amevaa barakoa ya kushona, hebu jitahidini sana pia, nenda kwa fundi kajipime, shona barakoa zako 3, 10, utakuwa unazibadilisha kila siku.
Kampuni ya kilimo biashara ya Amdesni Africa imebuni tovuti inayomwezesha mkulima, mvuvi, mfugaji na mnunuzi kufanya biashara kupitia tovuti hiyo. Mkurugenzi wa kampuni hiyo Alicia Venant amesema huduma hiyo itawarahisishia wahusika kuuza bidhaa zao kwa wakati, kwa kuwa mkulima ataweka mawasiliano yake kwenye tovuti, picha ya bidhaa pamoja na bei, mazingira ambayo ni rahisi kwa mnunuzi, hivyo kurahisisha biashara.
Hii site itakuwa ni easy, itakuwa ni rahisi sana kwamba mtu anatoka hapa ameshajua okay, huyu mkulima ninayemtaka yuko sehemu fulani, yuko hapo Tabora nakotaka kupata haya maharage, na nampataje, namba zake za simu anakuwa ameweka pale ndani kwenye hiyo site.
Bei ya sukari wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu imepanda kutoka shilingi 2400 hadi shilingi 2900 kwa kilo kama ilivyoelekezwa na bodi ya sukari. Baadhi ya wafanyabiashara wa rejareja wameomba wauzaji wakubwa kutopandisha bei inayopingana na bei elekezi ili wananchi waweze kununua. Pasco Michael amezungumza na wafanyabiashara hao.
Wafanyabiashara wameyasema hayo wakati wakizungumzia kupanda kwa bei ya sukari, huku akiomba wafanyabiashara wakubwa washushe bei ili kila mwananchi aweze kumudu kununua bidhaa hiyo.
Sukari imepanda, lakini ilikuwa inatakiwa iuzwe 2500, mjasiriamali anauza 2900 kwa bei ya jumla, lakini sasa hivi sukari ishapanda.
Kwa bei ya sukari tunanunua 73,000, na sisi kwa sisi wauzaji inapaswa tuuze 3,000.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara mkoa wa Simiyu John Sabu amesema wauzaji sukari wa rejareja wanafuata bei elekezi.
Nimezungumza na mfanyabiashara mmoja akaniambia bei ya sukari kwa sasa hivi ni shilingi 2900, bei ambayo ndio wanauza, na hii imetokana na sababu kwamba viwanda vya sukari vimesimama kwa sababu ya mvua kubwa ambayo imepelekea kushindwa nafikiri kutafuta vyanzo hivi vya sukari mahali vinakoanzia, hasa upande wa miwa. Nafikiri kwa sababu miwa inapatikana kule porini, ndio maana kwa sababu ya mvua kuwa nyingi nafikiri wameshindwa kupata hiyo miwa.
Je, walaji wanazungumziaje bei ya sukari?
Zamani bei ya sukari tulikuwa tunanunua bei ndogo sana, lakini sasa hivi imeshapanda. Zamani tulikuwa tunanunua shilingi 2400.
Kwa sukari kwa kweli imezidi kupanda bei mpaka sasa hivi kilo tunanunua 3000, na wakati kipindi cha nyuma pale tulikuwa tunachukua kilo 2000. Tunashindwa kujikizi mahitaji kwa ajili ya sukari kupanda juu sana.
Mkuu wa wilaya Bariadi Festo Kiswaga amewaonya wafanyabiashara watakaopandisha bei ya sukari kinyume na bei elekezi.
Kwa maana ya kuuza rejareja ufuate bei elekezi ya shilingi 2900 kwenye wilaya ya Bariadi. Na mtu yeyote atakayepatikana anauza bei juu niagize TRA pamoja na watu wa ofisi ya biashara ya wilaya zote mbili, halmashauri ya mji na wilaya, kuhakikisha kwamba watu hao wanawakamata, kwa sababu serikali ikishatoa bei elekezi maana ni kwamba imeona nyinyi wenyewe kwenye soko huria mmeshindwa kujipanga na hatimaye kuanza kuwaibia wananchi. Toe onyo kwanza kwa wafanyabiashara wanaokiuka maagizo ya serikali, na kama wataendelea tutawafungia.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC Aridhio Sokoni.
Kutoka Bariadi sasa ni Dar es Salaam. Kupungua kwa idadi ya wateja katika baadhi ya masoko jijini Dar es Salaam sababu ya kukaa nyumbani ili kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Baadhi ya wajasiriamali wa njegere wameamua kubadili mtindo wa kufanya biashara ili wapate soko la uhakika. Rehema Sebabili amekutana na wajasiriamali hao wakitembeza njegere mitaani kwa kudai kuwa kwa mtindo huo wanafanya biashara zaidi kuliko wakikaa sehemu moja.
Katika viunga vya mitaa ya Upanga jijini Dar es Salaam, vijana hawa wakirandaranda na bidhaa zao kwenye gari kusaka wateja walipo. Akizungumza na TBC Sokoni, mjasiriamali Atanas Masawe anasema kuwa ubunifu huo umekuwa wenye tija kutokana na kuongeza ujazo wa njegere, ambapo salio moja huuzwa kwa wastani wa shilingi 2000 ili kuvutia wateja zaidi.
Na kwa siku naweza kuuza gari moja ambayo sawa na gunia kama 7.
Wanunuzi kwao imekuwa neema, kwani bei ya bidhaa hiyo haitofautiani kabisa na ile ya sokoni.
Na bei yao ni nzuri sana kwa sado kwa shilingi 2000 ni bei nzuri sana, maana ukienda Kariakoo fungu la shilingi 1000 ukichukua la 2000 tayari umeshapunjika kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hivi ni biashara nzuri sana.
Nakwenda sokoni hapa nanunua vitu. Sasa kama analeta hiyo vitu na sisi nasaidia tu nanunua hivi vitu. Lakini hapa sehemu yote ngine natembea boga boga hamna sasa.
Rehema Sebabili, TBC, Aridhio Sokoni.
Unaitwa kwa jina la we njegere, basi mambo yanakuwa mazuri. Unatoka ndani unaenda nje, unachukua njegere zako kwa ajili ya maandalizi ya mlo wa siku.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.